Man. Let's go. Do it for the many.
Rapper Travis Scott tangu mwaka 2021 kutwa na majanga huko Houston, Texas, eneo ambalo anatokea, kwa kujazwa watu 50,000 na kusababisha mauaji ya watu takriban 10, lakini pia zaidi ya watu 300 kujeruhiwa vibaya, na hiyo ilitokana na kipindi ambacho alikuwa akifanya performance kwa force ama kuwalazimisha mashabiki zake kuruka zile barriers ambazo zinaweka kando kati ya stage ambako msanii ana perform na eneo ambalo wapo mashabiki hao. Na mpaka sasa bado kesi kadhaa zinamwandama kutokana na kile ambacho kilitokea kwa mwaka jana, and for now amekuwa makini sana, kwani usiku wa kuamkia hii leo huko New York alihusu kwenye eneo litwalo Coney Walls Coney Island kumsupport rapper Meek Mill kwenye concert yake, and kipindi ambacho amepanda kwenye jukwaa mida ya saa 2 usiku alipokuwa akitumbuiza, mashabiki wakaonekana kuvutiwa na show yake, na ikapelekea baadhi ya mashabiki kupanda kwenye zile poles ambazo zinaunganisha stage kama ambavyo unaona kupitia picha hizi. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao walipanda kwa juu kuweza kutazama performance the ambavyo rapper Travis Scott alikuwa akideliver, na haikuishia hapo. Mashabiki hao wakaonekana kucheza wakiwa juu ya hizi poles, kitendo ambacho kilimpelekea rapper Travis Scott kuligundua hilo mapema na kuamua kusimamisha performance yake kwa muda na kuomba mashabiki hao takriban watatu kushuka kabla ya kuendelea na show, na mara baada ya mashabiki hao kurespond ndipo akaendelea kufanya performance. Hizi ni picha ambazo unaona mashabiki huyu ambaye kavalia kama Spider-Man alipanda kwa juu kabisa, na hii tunaweza kusema ni kitendo hatarishi. Kama ingetokea angeteleza na kuanguka chini, basi huenda angeumia vibaya ama kupoteza kabisa maisha yake. Na hii ni misala ambayo kwa sasa rapper Travis Scott tangu arejee on stage kutumbuiza kwenye matamasha kadhaa ameamua kujikinga and akaamua kufanya maamuzi positive ya kuahirisha kwanza na kusimamisha performance na kuomba mashabiki hao kushuka, na alipohakikisha kwamba kila kitu kipo sawa akaendelea na performance yake. Hii hapa ni SNS Management.